Sure una subscribe kupitia YouTube channel yetu unasemekana Chris, alafu anakuwa TV mwishoni, si ndio? My name is Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra. Mtu poa sana leo kwenye CHRIS TV. Aisha leo niko naye. Habari yako mami?
Poa.
Uko poa?
Mwisho.
Sasa umependeza sana.
Ah, thanks.
Sasa una mkorogo au ni kala yako ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu?
Hii ni crazy color yangu. Nimezaliwa mwenyewe hivi yani.
Hivi unaifahamu madhara ya mkorogo?
Hapana, sijui. Hapana, sijui.
Wadada zetu ambao wanajichibua kwa mkorogo, vitu gani ambavyo unaweza kuambia?
Wapunguze kwa kuwa rangi yetu natural ndio vizuri. Yeah.
Okay. Karibu sana kwenye CHRIS TV.
Ah, thanks.
Unajisikiaje kwa Pascal leo?
Ah, najisikia tu happy kwa kuona napata radio.
Aisha ni mtu wa aina gani?
Aisha ni mtu ambaye ni mcheshi, mpole la mkorofi kidogo.
Vitu viwili ambavyo unavyogopa sana ukiwa kwenye mahusiano ni nini na nini?
Cha kwanza uongo. Cha pili kunichiti. Ya, huwa naogopa sana. Maana maradhi ni mengi.
Tatu.
Yeah.
Mwanaume
Uongo, yani uongo, kunichiti. Cha tatu si yani mengine ni ya kawaida tu. Eh.
akija kukuoa, akitaka akikupenda na anataka kukuoa, vitu vitatu ambavyo unakuwa unaviangalia kwanza kabla hujakubali. Nini na nini?
Cha kwanza mimi ni Muislamu. Eh, mimi napita dini yake, si alivyo yeye, familia yake ipoje. Eh. Napenda kuangalia kitu kama hicho.
Kwa ana pesa, hawana pesa.
Ah, pesa, hiyo nilikuwa nimesahau. Ah, pesa ya kwanza baba. Eh. Hiyo nilikuwa nimesahau kabisa. Yaani kama kurudisha nyuma, mngerudisha nyuma kipindi pesa baba, pesa.
Pesa.
Eh.
Kwanza pesa.
Cha kwanza pesa. Cha pili akitaka awe mbaya awe nini, pesa kwanza.
Hela kwanza.
Hela. Hela baba, hela.
Kwa hiyo wewe matumizi yako ya siku inaweza kuwa ni ikiwa ndogo sana, kwa matumizi yako ya siku inakuwa ni bei gani? Na yule mwanaume ambaye anataka kukuoa ajipange au ajipange kivipi?
Ni 25,000 tu. Eh, kabla sija kukopa kopa sasa sijakopa. Baada ya uchinga ajaja, nani ajaja, mangi ajaja, yani sijakopa 25,000 kwa siku.
Aisha, uko na mahusiano?
Ah, nipo.
Okay. Hivi ulishawahi kuwa na ex?
Ex ninao wengi.
Wengi sana.
Wengi? Hey, nikisema nianze kutaja hapa nitakesha. Na
Vitu gani ambavyo unavikumbuka kwenye maex wako?
Nishasahau. Nishasahau kabisa.
Ukikutana na ex wako alafu unapewa nafasi ya umwimbie ngoma au umwimbie nyimbo au umpatie maneno fulani hivi. Vipi ukikutana na ex wako unaweza kumwambia kitu gani au unaweza kumwambia nyimbo gani?
Niambie tu yashapita na atasahau. Yeah.
Why, kwa nini hivyo?
Yeah, sio yashapita, yani shasahau. Yeah, na yeye itapita atasahau. Ndio.
Kupanda ndege?
Yeah, nishapanda ndege.
Unaenda wapi Aisha?
Kwenda Dubai. Kwenda kula bata, kwenda kula bata Dubai.
Aisha wewe.
Yeah.
Ulikuwa mwaka gani hapo?
Ah, iko 2022.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikipenda sana wakati ulifika kule?
Ah, Dubai kuna maendeleo, yani ni mji wa kwanza kwanza wa starehe. Kuna kila kitu. Kule ndio mji upo. Yani hata mtu wa Ulaya anaenda kuenjoy Dubai.
Sasa ilikuwaje mpaka ukarudi tena huko na wewe?
Ah, nilirudi tu kutokana na unajua tena hali ya hewa. Mtu kusikia hali ya hewa huko unasema hata nikatafutie kwingine. Yeah.
Lakini wanaume wa kule si uliwaona?
Yeah, wapo vizuri.
Wanatofautiana na nini na wanaume wa hapa?
Wanaume wa kule wanajituma. Kule hadi mizigo watu wanabeba. Yani kule kazi ni kazi, hadi mtu anapakua choo, ila mtu wa Kiswahili kama wewe hapa. Ukiambia kapakua choo huwezi.
Kweli?
Yeah.
Lakini kule
Unapambana kazi kazi. Yeah.
Kwa hiyo vitu gani ambavyo vijana sisi wa Rumonge ambao tunakuboa sana wewe?
Yaani vijana mtu msiofanya kazi. Hasa nyinyi msiofanya kazi. Waga mnaniboa bala. Yaani mimi sasa nataka kusikia tu habari za hela. Hela, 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 hela. Ukitaka uchakarike, ukitaka uje na nguo za Sudire, ukitaka uje na nguo za nini, uwe na pesa. Yeah.
Thank you. Asante na heshima, asante kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunasoma kana Chris, alafu na TV mwishoni. Tulikuwa kwenye kipindi chetu pendwa sana na Aisha, ambacho kipindi kinasema Tam Tam Kolea, hadisi hadisi Tam Tam Kolea. Usikose. Mama unajishaua sana.
Sana.
Thank you. Zungumza basi na hawa ambao wanakuangalia sasa hivi. Kitu gani ambacho utashare nao?
Niko nataka tu kuwasalimia na kutaka kujua na vijana wetu kwa support kitu kama hichi, yani mkiambiwa ndio tuwahoji msanii wetu hatari mimi nakimbia huku, wewe nitaonekana huku. Hapana, ndio ya kawaida.
Thank you.
Yeah, kawaida sana.
Asante sana. Imeisha hiyo.